Shalom, shalom watu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ni neema ya pekee, ni neema ya Yesu Kristo, ni ukuu wa Yesu Kristo na ni baraka za Yesu Kristo leo kukutana kwa imani na kwa jina la Bwana wa majeshi, ili tukaingie kwenye maombi maalum kwa ajili ya kukomboa hatima yako, kukomboa biashara yako, kukomboa kazi yako, kukomboa huduma yako, kukomboa uchumi wako, kuondoa kila ugonjwa, kuponya kila ugonjwa na kuondoa kila chochote kinachozuia maisha yako. Inawezekana ni watoto wako, ni familia yako, ni wazazi wako, ni ndugu zako, ni majirani zako. Wamekuwa ni watu ambao hawawezi kabisa. Watu waliokuwa hawawezi walikuwa wakikusanywa, wakipelekwa kwa Yesu Kristo na wote alikuwa akiwaponya. Sasa leo imani yako itakuponya, imani yangu nitajumuisha na ya kwako vikuponye, lakini pia jina la Yesu lazima likuponye. Maana maandiko yanasema kwa Yesu yote yanawezekana, lakini kwa aminie yote pia yanawezekana. Kwa ukiwa na imani yote yanawezekana. Lakini pia kwa Yesu, unapomwamini Yesu ukatembea na Yesu, yote pia yanawezekana. Sasa tuingie kwenye maombi maalum kwa ajili ya ukombozi usio wa kawaida. Kumbuka ugonjwa wako unaenda kuyeyuka, kansa yako inaenda kuyeyuka, ukimwi, magonjwa ya aina yoyote, iwe ni typhoid, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni kansa, uwe ni uvimbe, iwe ni malaria, uwe ni udhaifu wa kila aina yoyote, unayeyuka dakika hii. Tuombe kwa imani. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Tunakutukuza kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya maombi maalum haya, na tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyefuatilia na anayezidi kufuatilia mitandaoni. Nakushukuru Baba kwa ajili ya wote ambao ni wa karibu wamejumuika na sisi, lakini pia tunawashukuru kwa wote ambao wako njiani wanaelekea madhabahuni. Baba tunakushukuru kwa matendo yako makuu, tunakushukuru kwa baraka zako. Tuanze kumshukuru Mungu. Mwambie Yesu, ninakushukuru. Nakushukuru kwa matendo yako makuu. Ninakushukuru kwa baraka na neema yako. Ninakushukuru kwa uweza na nguvu zako. Nakushukuru kwa neema na utukufu wako. Wewe Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi. Baba tunakushukuru kwa neema yako. Tunakushukuru kwa rehema zako na utukufu wako. Baba mtakatifu mwenye nguvu, Mungu mwaminifu na Mungu usiyeshindwa, tunakushukuru kwa rehema zako na neema yako. Tunakushukuru kwa utukufu wako na kibali chako. E Mungu mwenyezi, Mungu mwaminifu, mwambie Mungu nisamehe mimi, maana mimi mwenye dhambi na ninaweza kumsamehe. Yesu anasema anaweza kumsamehe mwenye dhambi hata kama zilikuwa nyekundu kama bendera, Isaya 1:1-9. Kwa hiyo unapozidi kuomba msamaha, unapozidi kuomba rehema, naiona nguvu ikitembea, naona nguvu na mamlaka ukitembea, naona uweza na ukuu wa Mungu ukitembea. Receive healing. Baba akuponye dakika hii. Baba akufungue dakika hii. Baba akurehemu dakika hii. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia dakika hii umeshafunguliwa, umeshatakasika, nyota yako inang'ara, maisha yako yanang'ara, utastawi na kufanikiwa, miguu yako itafanikiwa, mikono yako itafanikiwa, na kila zitakapokanyaga nyayo zako utafanikiwa. Kipofu ulipoanza kuona, kiziwi ulipoanza kusikia, kiwete anza kutembea, roho chafu anza kutembea, maana hakuna giza linaloweza kuweza Roho wa Mungu. Mwambie Yesu nakupenda, mwambie Yesu ndo kila kitu, mwambie Yesu I love you. Baada ya maombi hayo ya kuomba rehema na kumshukuru Mungu, sasa yafaa uzingatie haya mambo ya msingi. Cha kwanza, lazima uamini ndani ya moyo wako kwamba hakuna ugonjwa ambao hauwezekani. Lakini pia cha pili, lazima ujue spare part ya kila kiungo cha mwanadamu ipo mbinguni. Kwa access ya kwanza kula mema yale ya nchi, tunahitaji tupambane zaidi kumpendeza Yesu Kristo na Mbariki kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema, akupe uwezo, akupe nguvu ya kustawi. Kuna nguvu alikupa, hakika nguvu hiyo hiyo aliyoiweka ndani yako baada ya kuokoka, ndio nguvu hiyo hiyo ambayo kuna roho yule yule anayeweza kufanya kazi, japokuwa watu hawajali. Mungu akupe neema, Mungu akupe ukuu, Mungu akupe fadhili, Mungu akupe hekima ya kuzidi kuishi na binadamu. Anza kuomba hekima, mwambie Yesu, nipe hekima ya kufanikiwa, nipe hekima ya kuomba na matajiri wakubwa, nipe hekima ya kuomba na watumishi wakubwa, nipe hekima ya kuzidi kufungua na kufanikisha maisha ya watu wengi. Unapojiconnect hivyo, basi jua nguvu ya Mungu iko juu yako. Nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, giza limeshaanguka.
Mwamini Mungu amesha kuponya, amesha kufungua, amesha kuokoa, na kila udhaifu wako wote umeshaondoka, na nyota yako imeshang'ara, na utastawi na kufanikiwa, kisha utapata uzima wa milele. Zidi kumpenda Yesu, mwamini na tembea katika utukufu wake. Mungu akupe neema. Mungu amekukomboa. Ulikuwa kiwete, anza kutembea. Ulikuwa kiziwi, umeshasikia. Ulikuwa kipofu, anza kuona. Ulikuwa hauwezi kabisa, ulikuwa na magonjwa yote, ninayaamuru yametoka kwa jina la Yesu. Yesu akupe neema, akupe ulinzi na baraka zake kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Shalom.